Kwa nini walichelewa? Utakuja ugundue kuna mambo ambayo yalifanyika kwa Musa. Mungu anaweza akakuandalia mwokozi wako. Mungu anaweza akakuandalia mtu ambaye anakuja kukutoa kwenye jambo fulani, alafu yule mtu akakamatwa na vitu vingine. Naomba nielewe hapo. Yule mtu akakamatwa na vitu vingine. Do you know kama unaweza kuwa uko hapa, wewe ni Musa wa ukoo wako, ukoo wako unapitia mateso mpaka saizi, alafu wewe bado unaendelea kushikilia dhambi za dunia, unaendelea kushikilia uzinzi na vitu vingine, ukijua kwamba labda mbele za Mungu kwamba unafanya vile ili kile kikuachie wewe, kumbe wewe umebeba assignment ya kuokoa ukoo. Na kwa sababu umebeba assignment ya kuokoa ukoo, kwa sababu ya yale mauzinzi na vitu fulani, ukoo wako unazidi kufa, watu wanazidi kuteketea kwa magonjwa, ndugu zako wanazidi kuzikwa na vifungo vya aina moja. Hiyo haitomfanya Mungu kwa sababu anakufa kwamba Mungu atashtuka, mpaka siku wewe ambaye umebeba assignment ya kuokoa ukoo umeshtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anaweza akatuma waokozi kwenye familia yenu, anaweza akatuma waokozi kwenye ukoo wenu, lakini huyo mwokozi akajisahau, akajisahau. Mungu akurudishie ufahamu, ujue wewe ni nani. Mpaka umeokoka wewe peke yako kwenu kuna sababu, mpaka umemshika Kristo kwenu kuna sababu. Ukoo wako wanatakiwa uache kuonewa, ndugu zako wanatakiwa waache kulogwa, kwa sababu wewe mpaka uweze kuamka. Kama Mungu aliwaahidi hawa watu kwa muda wa miaka 400 na hiki kitu hakikutimia, basi ujue hata kwenye maisha yako kuna ahadi ambazo Mungu alikuahidi kufika kipindi fulani hizo zimeisha, au kufika kipindi fulani hizo zimetimia na mpaka saizi hazijatimia. Ina maana kuna kitu kimechelewesha, au kuna destiny helper ambayo Mungu alimkusudia aje kwako hajafika.